Yeah, it's Kolo tena hapa hivi from Creative Television. Remember, kabla watch kwanza, subscribe jo, at least to grow tukijua tunaenda wapi, si ndio? Nikipost video pale labda utaona. So tumetembea hapa hivi mtaa fulani hapa hivi Kayole, bado tuko Kayole, nyuma ya Kayole grau fulani hapa hivi ni shule, hapa ni primary, si ndio? Chemichemi, hapa ni Chemichemi. Na leo tumetembelea the biggest reformist, alikuwa anaishi Kariobangi but due to some vitu zingine hapo ikabidi amehama juu life pia ilikuwa ngumu kiasi, so tunataka kusikia kwake, at least tujue wale wenye bado wako kwa hiyo hali, maybe wanataka kureform, wanataka kufanya vitu mingi, maybe waishi maisha marefu. So tunataka kusikia idea yake, maybe chenye alifanya ndio mpaka akafika siku ya leo, juu hiyo time alikuwa anatafutwa sana, juu ilikuwa akipatikana ilikuwa auliwe, cause alikuwa most wanted, naweza sema hivyo, pale Kariobangi police station. Hey bro, ni aje?
Fiti fiti.
Leo tumetembea hapa hivi tunataka kusikia story yako. Unajua kuna post nilionanga fulani ilikuwa imepostiwa Dandora Crime Free, na nilikuwa nashangaa, kijana mdogo jo amepostiwa mbona? Hebu tuanzie, tuambie jina yako na tutaendelea kuanzia hapo. Shika tu mic.
Kabisa kabisa. Kwa majina utatumia tu hapo Linus Kings. Tulikuwa tunatumia jina mbaya Sparta, lakini hiyo tulisare. Siku hizi ni Linus Kings tu hapo ndo tunaitumia kwa sana. Pale mtandaoni Linus Kings, Instagram, Facebook zote tu unanipata at Linus Kings. Kwa nimetulia tulia, kaona ndugu yangu ameanza kupiga piga job hapo YouTube, nikam reach out, kamwambia nina ka story fulani ningependa mayouth wafikie pia.
So bro, tunashukuru umetukaribisha mtana na iko fiti, wasee wanacheza ball. Hebu tuambie life imekupelekaje since hiyo time yenye niliona umepostiwa, by the way you are to be killed, but sahii nakuona live, nini ili happen?
Ni shit tu mob mob jo bro. Ilikuwa like 2017, 2016, 16 after nimetoka kuzika mzae au Ugenya hiyo December, narudi Januari 2017 sasa unaona. So hii 2017 nikaanza tu like after mzae amededi sasa ndio nilipata ile na ile umauru sasa.
Oh, ile.
Sasa huku unajua mimi nina freedom, hakuna mtu anaweza niambia kitu, madha tutamrushia mkono, unaona.
Oh, tambulisha.
Sasa ndio ikaanza tu kugrow, ikaanza tu kugrow pole pole. Tulikuwa mbogi mbogi, kuna wenye tushapoteza poteza, the likes of akina Papa Charlie, jiko unaweza kumbuka Charlie.
Na nikuulize, unajua unaongea, unajua hujatuambia place, specific place mahali penye hizo vitu zilikuwa zinafanyika, ilikuwa huku ama umehamahama kidogo?
Hiyo hizi stuff zimehapenia place inajiita Bangu.
Bangu ni Kariobangi.
Nikistay Kariobangi pale downtown, kuna place inajiita downtown, nilikuwa na stay na mother, unaona.
So tuseme umegrow ya Kariobangi downtown.
Mimi nimegrowia Kariobangi downtown, hapo ndo nimezaliwa sasa, downtown ndo nimezaliwa.
So, Sa hebu tueleze what happened hiyo time, ni nini ilikufanya ndo ukaingilia hii shughuli ulikuwa unatuelezea?
Like after nimetoka hivyo kwa mzae hiyo shughuli ya matanga ya mzae, so si unaona venye nimekwambia tu madha ni kurushiwa hakuna kitu madha anaweza kuambia. So ikakuwa nabidi nipige tu shughuli tu, yani ndo pia mi ning'are, mi nadai luku, unaona tuko na mbogi hapo, unaona yeye ako na baba ako na mama, ye unapata yeye anavalishwa juu chini, so unaona hiyo pia pressure unapata na
Oh, unajaribu kusema hiyo time ulikuwa unatamani vitu lakini hakuna vile unaweza zipata. Sasa inabidi uende ufanye vitu mbaya mbaya ndio upate.
ndio hiyo. Saa unaona, saa unapata madha alikuwa anauza mboga. Madha ni anauza kienyeji, so unapata kwenda kumuitisha do itakuwa vigumu na utakuwa unachoma na yeye ni boy boy, unaona. So nikaanza shughuli ya takataka. Hii shughuli ya takataka sasa ndo tumeingilia sasa hii shughuli ya Hizi marada chafu.
Oh.
So unapata umeenda umetoa takataka, unapata hao ikilalisha tu, hata kama ni ufrieng ama unapata tu TV, si unasunda ndani ya hiyo ndani
Oh, so unamaanisha ukiingia kwa plot upate mtu yuko kwa nyumba, unachukua TV maybe kitu yenye mwanafiti unaingiza ndani ya gunia, watu watajua.
unaingiza ndani ya guo. Hakuna mtu anaweza shikanisha juu anajua yeye ni msee wa garbage, si unaona? Wewe unatoa So hapo ndo tukaanza, unaona, like nikakam nikaona takataka kuna deform iko na tena, nikatoka takataka tukajipata tuko karibu rende, tukaanza kushikana tu maboy wa mtaa.
Garbage.
Siwezi dai kuwataja majina, labda hawezi dai niwataje, unaona.
Wenyewe
Mi labda ndo nimejitokeza, nimeamua tu kujibonga, lakini hao labda huwezi jua roho yao iko aje, unaona. Siwezi dai niwataje majina yenye tuko tunafanya nao shughuli, unaona. Lakini ni maboy tumegrow nao, na hadi hao wenyewe wanajua rada tumechapa, unaona. Vida najua itawafikia wengi, lakini hadi hao wanajua rada tumechapa.
So hebu tuambie, unajua hiyo time by the time hiyo ulikuwa umeanza kupata, so tuseme umesema hiyo do ya takataka ilikuwa do kidogo. Sasa vile uliingia kwa hii shughuli ilikuwa inakupelekaje?
Shughuli naye ilikuwa fiti, naye siwezi danganya, unaona. Like ulikuwa unaona banda alikuwa sana, unaona, ukilinganisha na hii pande ya takataka ulikuwa unaona banda alikuwa sana.
Hebu ngoja kidogo. Unajua kwa wenye labda waelewi Sheng. Unajua ukisema bundle kuna watu wajui bundle ni nini, si ndio? Unajua hii video inaenda kufikia labda watu wenye waelewi tu Sheng, labda walimu nini.
Hapo naye Lakini unaona bundle inamaanisha ganji, unaona. Ukiwa na bundle ya do, unaona uko na do kwa wingi. Sasa si tusemanga tu ni uko na bundle, ama ukiwa na ganji tu imejaa vitu unalianga niko na bundle.
Bundle.
So hiyo time unaona bundle ya ni nini kidogo, unaona, ya tako, so inabidi unachanganya na hii na hivyo ndo tukasare tako, unaona.
Oh. So hiyo time mlikuwa mnapiga tako, mkaona do ya tako ni kidogo, mka shift kwa hii ingine. Hebu sasa tueleze kuanzia hapo hivyo vile life maybe ilikuwa inakupeleka nini nini, unajua do hiyo do ilikuwa mingi, lakini nasikia go isha haraka. Hebu tueleze vile maybe ilikuwa inawapeleka.
Naye do siwezi kuchocha. Do haina hiyo do haina raha yoyote. Unaona msee amepata 50 yake yenye amehasulia, na we mwenye umeiba punch. Hii 50 ni mingi sana bro. Hiyo 50 ni mingi.
Kweli kweli.
Yenye utapata hii punch, wewe kenye utafanyia nini kitu hakuna. Unaona, utaenda upatie hadi kani mama hata ni 200. Ukuje userereke jaba, ufanye hizo miadarati nini nini, unapata do imeisha. Lakini huyu msee ako na 50, si anaweza nunua ulipo na utamuona nayo kesho.
So unajua kuna umetaja mama, sasa unashindwa unasema mama madhako ama unasema mama mpenzi.
Kuna mademu kupea pressure pia, unaona. Like unajipata huko unapatana na mdemu mmoja, unapatana na wengi. Like hii do mob yenye ulikuwa unapata, ulikuwa unafanya nini? Unakimbilia klabu. Hii pesa by the kitu ilikuwa inatufanya tu tunaenda hii shughuli ni klabu, hiyo starehe unacheki. Kuna dai kusikia hiyo starehe venye wasee husikia. Hiyo starehe ndio ilifanya tu wasee wakalia, sisi tunadai kupiga hii shughuli. Like unapata kuna day moja hatuna do yoyote, unapata like huyu anauliza uko na do ngapi?
So hebu
Mimi niko na wanchwani, mimi niko na wanchwani. Kila mtu ako na wanchwani, unaona. So inabidi tunaamka. Nakumbuka hiyo day tulikuwa mtu tatu. Tunaamuka tunaenda. Tushagrabu wawili, tenje do imetoka. Tenje ukifika hivi kwa broker juu uko na ile bei unataka.
Do ya haraka.
Do ya haraka, unapata tenje yenyewe umeuza do ingine, hadi ukienda kuisearch hivi mneti uiangalie, unaona ni kama umetupa mzee.
Oh, so unamaanisha ile life do ilikuwa inakuja haraka lakini ni do haisaidii.
Do isaidii. Ile do isaidii kabisa kabisa. Ni do kidogo. Wewe unaweza iona imekuja ikiwa mingi lakini ni kidogo.
Hebu tueleze, unajua hapa hivi kwa unajua kuna lazima kukuwage na challenges kwa kazi. Hata si pia hii kazi tunafanya tuna ma challenges. Hebu tuambie challenges zenye maybe usha undergo, vitu kama hizo, hebu tueleze.
Mi challenge nakumbuka ishainipiga sana. Ni hapo Dandora. Dandora Dogaja hapo.
Dandora unajua ni kubwa. Dandora ni kubwa. Saa hebu tueleze ni Dandora.
Dandora police station. Hapo karibu na Dandora tu phase, tuseme phase 1 hapo police station. Hapo ndo masaka kubwa ishainipata hivi na niliponea. Niliponea design nyingine sitaisahau.
Hebu tueleze, kuna watu wenye labda wako kwa hii bado hii shughuli wanaweza taka kujua nini ili happen, maybe ukiwaambia maybe wanaweza ona nyewe hebu acha niachie hii shughuli before hiyo kitu kama hiyo ili happen, hiyo jamaa ni happen, labda inaweza ni happen ya vibaya. Hebu tueleze vile kulienda.
Shughuli like tulikuwa ile harakati tu ya kuwapona wapona. Unajua si naye tulikuwa ati tuseme ati tulikuwa tunaenda banki kwa kuiba, si tulikuwa wale wakulima wadogo, lakini tunalima ile ni kama design ya watu wakubwa, unaona. Nyinyi wadogo lakini mnalima ni kama watu wakubwa. So tulikuwa jeshi ya mtu mbili, nilikuwa na mtu mbili. So like tulikuwa tumekaa beza ama boy waulia hawa wanaenda shughuli na washajipanga. Sasa si mimi sina namba. Imebidi kwanza hata nimejaribu kuvurutisha mwingine na rada, unaona. Rada hauna rada, si tuingie hivi basi tuone rada. So ile harakati ya kuchukua nyoi, umejipin, umeshaeka kenena, umeenda na uboy. So unajua huu ni hajaipiga hii shughuli, wewe unajua yenyewe mimi sijaienda na huyu kijana hii shughuli. So like tumefika hivi mahali tu tulikuwa tunaenda kuwakulia hapo kwa takataka tu, hapo police station tu kwa takataka.
Unamaanisha hapa hii area ya Canaan, hii area ya dumping site hapo?
Sasa ndio hiyo hapo hiyo area sasa.
Oh.
So like tumetegea. So si tu grab mmoja tunashikanga kademu akiwa na tenje na doo za kutumwa. So tunabakingi tumezichukua. Ile harakati tunategea wa pili. Kumbe new grab kanjege, lakini naweza sema ni njege bado ni kama hakuwa
Oh, bado hajui kitu yoyote.
amepewa kitu. Alikuwa tu na mashegera peke yake.
Unajua ukisema mashegera labda kuna wenye wajui.
Mashegera sasa mimi ndasema ni pingo, unaona. Tuna hiyo ndo lugha ya line naye tumezoea, unaona. So ile harakati tunatanzua tanzua huyu mzee tunapatanga huyu kumbe ni njege, unaona, karao. So karao mpatana na yeye already mkono ishafanya nini? Ushaingiza ile baridi, unasema naweza kuwa nimegrab huyu na labda walikuwa wawili na mwingine yatokee na kumbe hivyo venye tunafikiria ndio hiyo, ndio hivyo hivyo.
Ako ndio vile iko.
Kumbe huyu mwingine ni kaa huko ameingia chuo mkuchukua mchaka.
Ya.
Sasa ile kutokea hivi anatuonanga we tumegrab mwenzake hivi muadhara anatuona. Sasa huyu boy ashaanza kulia, unaona.
Ashaanza kuliaje?
Huyu boy bado ako tu Kariobangi, ni venye wezi, unaona wezi dai kuchomea mtu, anaweza sema yeye ulinitoa rangi, unaona. Huyu boy ako tu bangu bado. Huyu boy ashaanza kulia, unaona. Like anatoa machozi ile serious.
Na nikuulize, huu karau mlimbamba alikuwa na silaha yoyote ama alikuwa tu na pingo peke yake?
Yeye alikuwa tu na pingo.
Oh.
Alikuwa tu na pingo na wallet na tenje, unaona. So like ule alitokea hivi kutuona, akufikiria mara mbili. So ni kama huyu ndiye alikuwa amefanya nini, amebeba mashini.
Oh.
So ile harakati tu alituona hivi yeye kama ametoa, unaona huyu naye analia. Ile harakati naona huyu amelia, si mimi ni kuenda kuenda.
Ndio.
So nikaanza kuingia nikikimbia, nikaa naenda Equity. Nikakuja nikateremkia hapa, hii inaitwaje hii? Hapa kwa hii reli, hii kwa reli, nikatokea kwa reli sasa. Ni ukimbia naenda Equity, naingia huku ndani ndani kwa hii Dandora phase 3, ni phase 3 ya. Natokea hapo kwa hii reli. Sinaanza kuvuruta, kuna police station imetengenezwa tu hivi of late.
Oh, ile yenye iko hapo.
Haijashika sana. Hapo Molem hapo kwa nini? Hapo tu kwa reli. Hiyo bado haikukua. Sasa hapo rada ilikuwa safi. Sasa mimi nimehepa, sijui huyu boy nimemwachaje, unaona. Kumbe huyu boy yeye ni kama wingi za baridi au shiko, unaona. Huyu njege mwenye huyu karao mwenye tunakonga tumemgrab ndio ufanya nini kaa huu au mshika.
Sasa unamaanisha anashika.
Juu yeye mimi uniambia hivyo. Huyu karao ndiye ulifanya nini, alimwekanga hizo shege. So ikabaki mimi nimefunguka. Sasa unajua nafunguka. Sasa siko sure huyu ananifuata ama anifuati. Unaona mimi nadai tu kuondokea ngori niende nikiendanga. Hiyo ndo scene mimi siwezi sahau, niliponea hivi nikiona.
Na nikuulize kwa hapo hivyo, kwa maybe hiyo time ulikuwa hiyo kazi, kuna Mlitoka na kitu kweli ama tu vile muliona ni huo jamaa ni karao mkaamua kumwacha?
Msee tulikuwa tushamtanzua tenje na wale tunaona. So like hadi walende tulitupa tu. Ni kutupa tu unaona. Juu mimi ndio nilikuwa nimesha grab nini vitu unaona. So ile harakati unamtanzua ukiinua hivi nini ndio unaona? Shegera unakumbuka wa kumbe natanzua sanse unaona. But lakini design tulikuwa tumemgrab. Yeye mwenyewe alikuja akachill, amekula, ana maneno, amechill, yani ameingiza baridi hadi yeye mwenyewe.
Na unajua nikuulize, hiyo time ulikuwa unakimbia, ni hiyo kisu bado ulikuwa nayo ama juu ya uoga uliamua kuitupa?
Kisu ni kuitupa bro. So ni kama uniambie uko na TV, Unakimbia, unakimbizwa na umebeba hiyo TV, hiyo TV ndio unakimbiziwa, utafanya nini? Si hiyo TV tu ndio utawachia hapo. Juu obvious hata ningeshika inge maintain na ile kisu then kama ni grab. So unaona ni ngori juu ya ngori juu ya ngori. So si tukisafishanga tunaendanga tukisafisha. So mi ile harakati tu hiyo mbio ni utoka ya kwanza tu, hiyo mbio ya kwanza ndio mi hutupanga tu hapo kwa gabe ka nimeanza.
Oh, ndio vile unaitupa.
Unaona?
Na nikuulize, kwa hiyo shughuli maybe tuseme maybe umeipiga mara mingi, si ndio? So tuseme kuna siku gani ushaitoka na do mingi tu yenye huwezi sahau?
Like siwezi sema tulitoka na do mingi. Juu tulikuwa wengi. Kasalasa kwa mtu tano ni kidogo, unaona? Hiyo ndio do tushaipiganga kwa
Kwa salasa unajua ukipata na mko mtu tano, hiyo inamaanisha kila mtu atapata dhao mbili mbili, alafu do ya juu inapasuliwa, si ndio?
mtu tano.
Ni kitu kama 2250 hapo, si ndio?
Sema tu ndio hiyo. So ukipiga hiyo hesabu si unaona bado tu ni kama uko bure, hakuna kitu umefanya.
Na nikuulize hiyo do ya wizi maybe, hebu unaweza tueleza maybe hiyo do unaonaje? Hiyo do kuna mahali ishai kusaidia maybe kufanya kitu ingine kubwa?
Hiyo do nayo isaidii. Mi siwezi chocha mtu yoyote ati hiyo do inasaidia ama nini. Hiyo do isaidii. Juu hata kama itakusaidia lazima utailipia. Hiyo do hata ikikusaidia lazima utailipia, bado utajipata unalipia hiyo pesa.
Hebu nataka uangalie kamera yetu pale hivyo, uambie tu mayouth wenye labda wanaendelea na hii shughuli mtaani. Hebu tuambie, hebu waambie pale hivyo, maybe kuna wenye wanaendelea hivyo, message unaweza wapatia ni kaa gani?
Mayouth hapo nje jo walai. Hustle ni kitu tamu walai. Na mimi msee alinibadilisha, aliniambianga word moja. Ilikuwa nikaquote lakini niliwazia ndo nikakaa nikaigundua baadaye. Ukijiona mjanja sana, jua umekaa na wajinga. Juu kuna siku utapatana na hao wajanja kukushinda na wewe ndo utakuwa mjinga wao. Hiyo tu ndo mimi naweza fikishia mayouth kwa leo.
So bado tulikuwa tunaendelea na interview. By the way, kuna post fulani umesema ilikuwa 2017.
Sasa post ilikujanga 2018 na hiyo time nilipata niko chuo bado, unaona.
Na ulikuwa form?
Hiyo ilikuwa ni form 4 sasa.
Oh, na hebu tueleze kenye ili happen ndo ikakuwa ni unapostiwa hapo juu. Huh? Ile time ulikuwa mdogo sana, unaona? So nashindwa mbona ulipostiwa na ulikuwa hiyo size.
By the way, watu wengi waliniulizanga hiyo age yangu. Hiyo post watu wengi walikuwa wanauliza tu age, huyu kijana si ni mdogo, mbona mmemwanika hivyo, unaona? So ile time ilikuwanga like kizibo ndo ilikuwa, lakini inaonekana ni kama nini hao soko na kitu mashini yenyewe, unaona.
Oh, unamaanisha kizibo unamaanishaje?
Kizibo ni kitu yani display, unaona.
Oh, bunduki.
Ukienda mahali kunauzwa ukienda mahali kunauzwa bunduki unapatanga kuna yenye imewekelewa hapo, lakini hiyo si bunduki yenyewe, ni kama tu simu venye inawekewanga plastic ka display.
Oh, ka display man.
Sasa hiyo ilikuwanga display. Yeah.
So what happened after hapo? Hiyo time nini ili happen ndio ikakuwa ni unapostiwa?
So kuna tulikuwanga jeshi ya tulikuwa karibu mtu 7 hivi, unaona. Lakini sasa mmoja ndio uchachisha mwenye hukuanga na hiyo so yeye ndio usunda nini kama kwa shughuli, yeye ndiye anaitoa, tunaenda shughuli tunarudi, so yeye ndio uchoma, unaona.
Na hiyo kitu.
Like yeye ndo utangulia kupostiwa hivi. Sasa ile harakati amepostiwa hivi, mi ni uingia mtandaoni na delete picha zangu zote na yeye na delete hadi picha zangu, unaona.
Oh. Oh.
So ile harakati nimelala, si nimezidelete nikaa leo, kesho nikirauka, beshte yangu ndo kama ananirausha, rada rada.
Mm.
Najua rada ni chafu, itabidi umeingia ingia, unaona. Nikamwambia naingia ingia nini? Mimi hakuna kitu nimeuguza. Kwani nimeuguza mtaa, hakuna kitu nimechachisha, si ndio? Sasa mimi najua ati rada ni safi. Nika assume. So ile harakati nimepatana na mori wangu mwingine na tuko harakati ya kuingia ingia machuo zetu za kawaida tu.
Mm.
Naona tu wamadha wananiangalia, unaona nani mtaa yangu, unaona wamadha wako zile za like hadi sasa ndio hiyo tension ikakaa.
Mm. Mpaka unaanza kujishuku.
Ile harakati sasa nimekaa base hivi, kuna boy anajiita Simich, alikuwa anaishi Darfur, ndio kuwa na tenje sasa tukiwa tumetulia hapo base.
Mm. Mm. Oh. Mm.
Ananiambia, brother, wewe unajua pia umepostiwa. Anamwambia, cheki, acha mdomo. Hizo ni vitu za unajua hizo si vitu za kuchezea bana, wacha ujinga, hizo kuwa serious, unaona.
Eh.
Kidogo ametoa tenje na akaingia mtandaoni Dandora Crime Free.
Mm. Mm.
Na post ilikuwa ya kwanza, hiyo ndo post ilikuwa ya kwanza. Akanionyesha, si ndio hii?
Mm.
Mwambia acha ujinga, hii huu si AC real. Akaniambia si AC real, akaingia kwa account ya AC.
Mm.
So kitu ilifanya nikagundua yenyewe ni AC ndiye, AC ndiye ananitrace, AC mwenyewe.
Mm.
Nionanga zile picha za kina Teddy, za kina Mwane, unaona?
Oh, zile za wale wasee wenye walishamadwa
Wale wasee walishamadwa, unaona? So hapo ndo nikaamini yenyewe hii kitu ni serious.
ni serious.
So immediately tu nimeenda kwa hao. Sasa unajua niko big do hiyo time.
Mm.
Hiyo time napata niko kwa mother bado ndo hizi masaka zinanipata.
Mm.
Nimeenda nimegrab manguo nimeziweka. Mother ameshaniuliza, kwani unaenda wapi tena?
Mm. Mm.
Na ukishasikia hiyo maneno imeletwa letwa huku.
Mm.
Ati kamwambia acha tu nisafishe, ndajua tu rada baadaye. Sasa hiyo time napiga hesabu mimi naenda wapi? Naenda coach kwa Morio.
Eh. Mm.
So nilikuwa na best yangu alikuwa anajiita Madirari, Viki Madirari. Ndiye alikuwa na keja hapo
Hebu tueleze.
Grogon. Alikuwa Grogon B hapo sasa. Sasa unajua huku Grogon, si tunaishi downtown. So kuna njia ya sewage.
Oh.
Huko kunanga wase. Sasa najua hiyo njia ni rada safi.
Oh, pale pale chini kwa daraja hapo kwa hizo msituni.
Hapo kwa daraja sasa ndio unatokea Korokocho kwenyewe. Sasa nilikuwa najua huko rada ni safi. Mimi huyo beba bagi yangu.
Mm.
Masaa tu hii ya masaa ya giza giza ikielekea tu nikaanza kusafisha.
Oh, hebu tueleze. Sa hiyo time ulikuwa umepostiwa, feeling gani ulikuwa nayo as in unakuwa hadi na confidence unabeba bag na hii time kama hizi unajua tu vile jioni hukuwa mtu anakuwaga na uoga mingi.
Hiyo time by the ilikuwa hard. Like ulikuwa unaona tu msee, yaani hadi si karao, msee si karao.
Lakini unaonekana.
Lakini akikuangalia hivi unaona tu huu ndio AC, juu AC tu kwa tunamjua na sura, unaona. AC ni mtu alikuwa tu tunamsikia tu kwa mtandao, yeye alikuwa anaanika shughuli inachapwa, but ilikuwanga ile feeling yani unaona tu wewe unajifeel tu hauko comfortable.
Mm. Mm.
Yaani ukiona tu jako kubwa, unajua makarao anapenda jako kubwa. Sasa ukiona tu mtu yote amevaa jacket kubwa, kale ka tension unakafeel tu.
Ah, ah. Hebu tueleze after vile ulienda kwa huyo boy beshte yako, life ilikuwaje maybe hiyo short period?
Like sikukaa hapo sana.
Mm.
Juu yeye naye yeye naye alinichezea, yeye naye siwezi weka lawama ama yeye alinichezea.
Mm.
Kakaa tu hapo like 3 days. So unajua uko comfortable tu, huwezi amini mtu yeyote. Pia yeye anaweza finywa na analeta nitoa hadi hapo, unaona. So unapiga hiyo hesabu, kaamua nikaenda Ocha.
Mm.
Kwenda Ocha naye nikaona yeye haiwezi pia. Ocha yani life ya kuhustle ya huko haijaniingia, sijui.
Maisha ni ngumu.
Unaona? So nikaamua nikarudi hii mtaa sasa, ndio nikakaa nikaanza kujaribu life hii mtaa. Na hii mtaa nikaanza kupewa positive vibes. Nikaa mimi mtaa, base ya kwanza niliingianga Spring. Spring ndo Spring Valley huko Kayole. Hiyo ndo place nilikaa ya kwanza.
Ona, sasa ulikuwa unakaaje after vile ulirudi juu Kayole ndo unasikia watu wanauliwangwa sana na maesi. Unasikia gaesi wa Kayole, esi wa Dandora.
Sasa mimi
Mbona uliamua tu ni Kayole?
Mi kitu naweza sema ilinisafishia ni ile tena niliavoid kutembea na msee, unaona.
Oh,
Unatembea one man, sasa shughuli zako unapiga ki-eagle tu, unakuwa eagle tu, unaenda unashika nyama yako kivyako, unakaa mnabanza.
one man. Ah,
So hiyo ndo mi na kitu naweza sema ilinitoa tu sana kwa scene mob ati nipatikane tena.
ah,
Alafu pia jina nikakaa nikabadilisha tu, unaona. Jina wasa walikuwa wananiita Spata Spata, unaona, lakini nikakaa nikalia hiyo jina inauguza. Nikakaa nikaanza tu kutumia jina yenyewe yangu ya ID, unaona, Linus.
mm,
Sasa wengi sasa wanajua na Linus.
mm. So hebu tuambie, so after unamaanisha vile ulitoka Ocha ndo ukaamua ku reform?
Mi nilitoka tu Ocha hivi nikaamua tu wenyewe shughuli mbaya mbaya bana jo.
Mm.
Juu ukitaka, mi kitu naweza ambia youth hapo nje, ukitaka kutoka shughuli mbaya toka mbogi kwanza.
Oh. So hebu tueleze after vile ulitoka Ocha ukaenda kustay Springi.
Springi.
Springi life ilikuwaje?
Springi life ilikuwa too hard kung'ang'ana ng'ang'ana.
Mm.
Pata hapo kwa mjengo, yani hadi tukaamua hadi tukaanza kupiga mamjengo, unaona, unajituma tu.
Mm.
Like hadi nilikuwa naenda hivi kuulizia kazi ya mjengo, wananiuliza, wewe utawezana kweli?
Mm.
Yaani hadi unajiangalia unashindwa kwani mimi nini nafanya siwezi fanya mjengo.
Mm. Hebu nikurudishe nyuma kidogo. Umesema hiyo time ulikuwa unapostiwa, ulikuwa umesema ulikuwa form?
Kwa form 4 ndio ilikuwa nitamuana hadi.
Oh, so after vile ulitoka nyumbani ushago, si ndio? Ukakuja kuishi huku. So vile ulikuja huku hivi ulikuwa unaendelea na shule ama uliamuaje?
Like sasa unajua sasa unaficha white, unaona?
Mm.
Huko kuficha white. Sasa hakuna venye unaweza jitokeza, unaona?
Mm. Oh.
So ilikuwanga tu ni shughuli.
Mm.
Like unajua ukisha hustle tu do kidogo, unaweza kaa kwa hao for as long as unajua umejipanga na ile do aje, unaona?
Mm. Oh.
So ikapata kujaribu jaribu ikaona haiwezi. Kuna time tu hii corona ikianza sasa ndio ikakama ikakataa, imekataa sasa.
Mm. Mm. Mm.
Hakuna form yoyote. Sasa ni urudi tena mtaa. Kuna time nimerudi mtaa hii last year.
Mm.
Nimekuwa kuwa bado Kariobangi.
Mm.
As in nikapata tu wasee yani wamesahau na ile riba, unaona?
Mm. Oh.
Ile riba yani wasee venye nimerudi wamenichukulia vi positive, unaona?
Mm.
Then naweza bado shukuru bado ile base inajiita Shusha, unaona?
Oh, shusha yani.
Shusha ndo nilikuwa napatikana, wasee wamenipita hapo, tulikuwa tunawasha hadi viatu.
Oh.
Venye life unajua huku imekataa, ili kama imekataa si, pori pia nabaki tu wenyewe, huwezi banja kwa keja ya msee bure.
Mm. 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 So unakubali tu.
Unakubali. So si nikakaa nikabonga na Morio tu bado hapo Kariobangi, nikamwambia rada nijisunde sunde kidogo nikitafuta rada.
Mm. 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 Mm.
Amorio kumbe pia yeye yenyewe ni Morio mfiti naye kumbe pia akaona hivyo akalia tu, we fanya aje, we tubanje tu, we usikuwe na tekea, usikuwe na tekea kuondokea, we tubanje tu ukijua jua rada, unaona.
Mm. Oh.
So ikabaki ni tunasaidiana, keroma keja hivyo tu, nasukuma sukuma, unarauka unaosha viatu zako hapo kadhaa zenye unahesabu hivyo tu, siku ukihesabu siku ukihesabu siku, nikakaa tena nikaenda Ocha, unaona.
Mm. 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 Na nikuulize hii period ulirudi nyumbani, umesema ulirudi home, si ndio? Kuna siku ushaisikia kwa hiyo tu time ulikuwa umerudi home, kuna siku ushaisikia ati yo kuna polisi maybe alikuja kutafuta juu ile time ulikuwa umepostiwa na ukatoroka?
Makarao amekaa mwengi, madha ameniambia. Aliniambia kuna day fulani wamezungukia tu hapo tu kwa mlango wakijua yenyewe narudi, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Madha aliniambia kuna time amewaonaona tu wakizungukia tu, unajua place yetu ni place open, so inaweza nikiingia hivi utaniona tu.
Mm. Mm. Na hiyo place mlikuwa mnaishi ni karibu na Kariobangi police station ama ni mahali pa mbali kiasi distance?
Si distance refu, ni kidogo sana. Distance kidogo sana, like after kupostiwa hivi unajua kitu fani madha utakangati rada twende uongee nao makarao, unaona.
Mm. Mm.
So mimi niko zile za
Ujui.
nilimuuliza tu ushaiona Ng'ombe ikijipeleka kwa nini kichinjio madha, acha hizo. Hiyo haiwezi. Hata kama mi ni innocent, hiyo haiwezi, unaona. Unajua kitu fani na hapa Kenya. Hata kama wewe ni innocent, unasukumanga tu ngori na ukitoka lazima utoe do, unaona. So mimi nikamwambia, mi haiwezi, unaona. So yeye akakujanga, akapigia bro ya Buda, wakajipeleka huko station. Ati wanaenda kutafuta huyo karau. Huyo karau jiita Lewis. Lewis sasa ndo unajua udili na mtandao pale.
Oh,
Sasa yeye ndio utafutwa. Madha mpatangi anaenda siku ya pili. Like anaenda siku ya pili Lewis anamwambiaje anataka
kuona.
kuniona. Mi so like ile fear, unaona. Hauwezi jipeleka, unaona. Like hadi Mamorio ukiuliza Morio, wewe unaona aje, acha tu nikachapiane nao ndio nijue rada. Ananiambia, huwezi jipeleka.
Na hebu tumeingilia police station, mambo ya police station. Kuna siku maybe ushaijipata maybe umeshikwa ikakuwa ni before tuseme tu before hata hiyo upostiwe. Kuna siku ushaijipata umeenda jela, police station ama hiyo jela?
Mi nashukuru Mungu sana sijaifika hata hii nda, sijaifika. Mi ushukuru Mungu sana. Cause mi najuanga mwizi fala ndo ufika inda. Unaona, juu ungekuwa mjanja au ungekuwa inda. Mwizi fala ndo ufika inda. So like hauwezi mpata inda.
Unamaanisha mtu ule anacheza safe hawezi patikana huko.
So ukiona umefika inda alafu ukamtaa uone wewe ni mauri, wewe umejidanganya, wewe ni fala. Juu wewe ulibambo, unaona, ulibambo ukipiga shughuli. So kumaanisha wewe ni fala, huwezi safisha.
Time yako ni mbaya. So hebu tulikuwa tumefikishia pale mahali penye ulikuwa una hustle, umepata beshte amekuweka, at least mnasaidiana kulipa nyumba. Mnaona vile mnaweza dishi kwa hao. Hebu tueleze after vile hiyo time kulikuwa kunaendaje, maybe life iliwapelekaje hiyo time?
Hiyo time pia kulikuwa na ma challenges mbaya. Challenges zilikaa mtu. Like sasa unajua yenyewe kufight hii kitu ni hard, unaona? Unaona like
Unamaanisha kutoka ku reform.
unaona yani si ati kureform ni ngumu, kureform ni rahisi, unaona? Kitu ngumu ni hawa wasee. Unaona? Hawa wasee utawaweka macho gani? Like huku hauwezi patana na msee akwambie huyu msee alikuwa hivi na hivi, unaona? Nimewasafishia tu ile mbaya. Huyu anajua, huyu ni kijana wa rada shughuli zake ni rada safi.
Lakini bado anakushuku.
Like msee unajua ukiwa umenyamaza pia wasee hukushuku. Ukiwa umenyamaza sana wasee hushindwa kwani rada ya huyu msee ni gani?
So hebu tueleze after hapo vile umesema ulikuwa unafanya shoe shining, unaosha watu viatu. Hapo mbele kuna busy yoyote ulikuja ukapata maybe juu kuna time uliona nikaa ulikuwa una act. What happened na nini ilifanya maybe uache kuact at least? Hebu tueleze tuone itakuwa.
Sasa hii act ni after kurudi mtaa sasa ndo ilinikamia kwa mind. But ni kitu ilikuanga kitambo but sikuwa na sijaionyesha ile work, unaona.
Oh.
Lakini sasa after kurudi hivi mtaa nikapatana na boy fulani akanimotivate, unacheki. So huyo ndio like mimi naweza sema huyo bado alinifight, alinisaidia kufight hii depression. Juu unaona hiki huyu boy anajiita Family Boy, ama unaweza mpata mtaa jina Oleche.
Hebu mtaje jina maybe. Oh, Family Boy ni huyu boy alikuwa ni DJ. Oh, anatoka Kanyama.
DJ Family Boy. Huyo msee alinipea morale ile mbaya, unacheki. Yaani hadi nikakaa nikasahau eti kuna kungana shughuli ya kuuguza nini, unaona. So ikawa juu tuko idle mtaa unapata. Si nimebanja masubuhi juu pale shoe shining ni masaa ya rush hour asubuhi na masaa 7. So kwa inafika masaa 8 hivi tunaenda tu tunabanja. Kulikuwa na base fulani tulikuwa nayo yenye tulikuwa tunashutia. So tunaenda tunabanja hapo. Like yeye ndo alikuwa ananipa ile morale na anakaa mtu nimebanja hivi base. Like sina ile morale lakini anakama ananiambia rada twende hivi. Lakini like mimi ndo nilimfundisha, unaona, nilimwambia rada acting inafanywa hivi na hivi na hivi, lakini yeye akakaa makalia Sasa tulikuwa tunajengana.
So unamaanisha mlikuwa mnajengana. Wewe unajua part fulani, yeye anajua part fulani.
Like acting mimi ni kitu iko ndani, unaona, mimi naiamini iko ndani na naionanga iko ndani. But yeye sasa ni DJing, alikuwa anapenda DJing, but nilimwambia acting si hard. Akaniambia yenyewe pia mimi niko interested sana kujaribu hii acting.
So nikamfundisha tu lines kadhaa kadhaa na tukapiganga shoot ya kwanza. Shoot ya kwanza tulipostingi like one year ago.
So hebu tueleze, maybe kuna wenye maybe wanaona hii video hawajawahi ona hizo acting zako na wanatamani kuona. Hebu tupatie social media zako, maybe kuna mwenye anaona anaweza request acting, anaweza taka kusupport. Hebu tuambie.
Ukiwa pale Facebook niangalie Linus Kings, lakini kuna account bado inatumika iko active, lakini haina ubaya, inajiita Spatadi King. Kuna pale Instagram Linus Kings 254, YouTube pia hivyo hivyo Linus Kings. Hizo tu ndio. So, Twitter pia bado tuko Twitter Linus Kings 254.
So umesema hii time yenye ulikuwa na act sasa ndio tuseme ulikuwa umeacha hiyo shughuli, uko boy msafi sasa udai hata shughuli mbaya.
Ndio hiyo. Sasa hiyo time mpata niko mtaa, napiga mjengo, shughuli yote inakam. Hadi watu mbogi ya shusha ukipitia hapo watakwambia wanajua huyu ni nani, unaona? Tulikuwa tunapiga mjengo, ikikuja tuna shine nayo, kitu yote inakam. Hata kama ni kuhamishana, tuko na mawagon pale tulikuwa tunatulia nazo. Msee kama anadai kushift, wewe ndo huyo na wagon, unaona? Huwezi lala njati juu na mboka ziko mingi, mboka ni mingi mingi tu hapa nje.
So hebu tueleze kuanzia hiyo time, maybe kuanzia hiyo time mpaka saa hii kuna shughuli umepata ama before tueleze hiyo, hebu tueleze acting nini ilifanyika uka drop down maybe siku hizi
Acting sija drop down. Hata ni kuna video nimepost hii mwaka. Like najua nimeziacha na 3 months, 4 months saa hii. Ndio nimezipost hii mwaka. Kuna shughuli nimepiga hapo Linus Kings YouTube. Unaona? Acting si ati nimeiwacha, like ni ile hii acting bado like ijaanza kunilipa na mi sitegemei nilipe, unaona? Mi naifanya juu ni kitu inafanya nini? Inanibamba. Unaona? Juu hata ile time nikiifanya nikiwa mtaa, haikuwa inanilipa. Ni kitu nilikuwa naifanya juu ni unaona venye unaweza bambika tu, unaweza bambika tu na kitu.
For fun. Ni talenta.
Useme tu wenyewe, mi kitu huko imenibamba. Hata mtu ajaribu kukulizisha hope, ujaribu nini, unasemanga tu mi hii kitu huko imenibamba. So mi nilikuwa nafanya acting like na passion, sikuwa na isa ya do.
Na nikuulize, hiyo time ulikuwa na act, tuseme ulikuwa bado haukuwa na jina kubwa hiyo time, kuna challenges maybe ulikuwa unapitia saa young star pale hivyo?
Ma challenges ni mob. Like ka tenje ili crash, unapata tenje ili crash, so inabidi umestop video.
Oh, ukisema tenje unamaanisha?
Ukienda uambie, sasa nikikam nikwambie tenje namaanisha simu. So like nikikam nikwambie ni aje bro, nisaidie simu yako ni shoot tu video kiasi hapo.
Niende ni
So unajua ile mind, wewe unapiga ile mind like huyu msee kwani anataka kuanza tena ile shughuli yake, unaona? Juu nishaitendeanga mwingine hivyo, dada nisaidie tenje. Na hivyo ndo nikaenda nikienda.
Ukasafisha.
So uboy alifikiria, like alifikiria hadi pia mi mind yangu ikapiga nikasema huyu ameshuku tu tenje yake nika inaingia ingia.
So mi nabambika sana umetupatia story yako. Maybe kuna maboy by the way wajapata message. Hebu tupatie message unaweza patia maboy hapa mtaani, hapa Kayole. Message inaenda hadi Kibera, Ungwaro, Kayole, Kariadudu, Kariobangi, huko mahali penye ulikuwa.
Mi ndairudia tu tena. Ukijiona mjanja sana, jua umekaa na wajinga. Juu kuna siku utapatana na wajanja kukushinda, na wewe ndio utakuwa mjinga wao. Si mjanja atarada, lakini fala itabidi afafanue zaidi ndiye atairada zaidi.
Kweli kweli. So tunashukuru sana. Naona time si time haiko upande wetu, so naona
Na hadi wewe ndo umening'ora kwanza. Unajua wewe ndo umening'ora. Juu mimi nilikuwa nimekutegea tu. Juu nilikwambia leo mimi ndio mimi hupumzika. Leo ndio huko day yangu ya kupumzika Monday sana sana.
Lakini na mambo unajua hii time, hii interview kama hii inatakanga hizi time. So cameraman tuko fiti. Cameraman wangu amekuwa Macheda. Unaweza mfollow pale kwa Facebook, unaweza mfollow pale kwa Unruly Boy KE, TikTok Unruly KE. So tuko fiti.